Asante kwa kuwa nasi, tunaendelea na taarifa ya habari. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewaonya watumishi wa sekta ya afya kuhusu vitendo vya kuwanyanyasa na kuwatolea lugha chafu akina mama wajawazito wanaoenda kwenye vituo vya afya, zahanati na hospitali kupata huduma za afya. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi ana taarifa zaidi.
Waziri Mwalimu ambaye hotuba yake imesomwa na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawira ametoa onyo hilo wakati wa maadhimisho ya siku ya utepe mweupe ambayo kitaifa imefanyika mkoani Kagera.
Stahili hata siku moja yule mtoa huduma kutoa lugha chafu kwa mjamzito na kumnyanyasa mjamzito. Wizara yangu inaendelea kutoa elimu kwa watoa huduma ya afya ili waweze kutoa huduma zenye staha na heshima kwa kila mtu. Ni lazima tuhakikishe kuwa kila mwanya unaosababisha vifo vitokanavyo na uzazi unazibwa. Ifahamike kwamba kwa kila mwanamke mmoja anayefariki kutokana na uzazi, wengine 30 hupata ulemavu wa kudumu ikiwemo fistula.
Kwa upande wake, mratibu wa taifa wa muungano wa utepe mweupe na uzazi salama Rose Mlai akizungumza amesema vitendo vya unyanyasaji wanaofanyiwa kina mama kwa kiasi kikubwa vinachangia vifo vitokanavyo na uzazi. Na mtaalamu wa afya na lishe wa shirika la World Vision Lehman Mwangosi amesema shirika hilo katika kutokomeza vitendo hivyo limejikita katika suala zima la utoaji wa elimu.
Unyanyasaji unachangia kwa kiasi kikubwa sana mama kupoteza maisha wakati wa kujifungua. Kwa mfano, akipigwa mimba inatoka, akipigwa anakuwa anasononeka, kama tulivyosikia kwamba pressure inapanda na vitu kama hivyo. Lakini pia ile uoga unaishi na
Kwa kipindi cha mwaka 2018 tuliweza kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya 1097 ambao hawa waliweza kuwafikia wanawake 10,800.
Maadhimisho hayo pia yamehudhuriwa na mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa Tomoko Yasu anayeshughulikia masuala ya vitendo vya ukatili vinavyohusu kina mama na watoto, ambaye amesema wanafanya vitendo hivyo kuwa wanakiuka haki za binadamu. Na Gledson Mtayoba akizungumza amesema takriban wakina mama wajawazito wawili hapa nchini kila siku kupoteza maisha kutokana na vifo vitokanavyo na uzazi. Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya Gymkhana vilivyo katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera yalikofanyika maadhimisho ya siku ya utepe mweupe. Mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Wakazi wa kata ya